Taifa hili lilisema ama limelogwa ama liko msukuleni. Shida kubwa ya taifa hili ni madhabahu zilizofungwa kule Ngende na sehemu zingine zote. Taifa likazindikwa likawekwa madhabahuni, haliwezi kupiga hatua kwenda mbele mpaka tusimame kama makuhani wa Bwana, tuivunje madhabahu ya kishetani, taifa liachiwe na taifa liende. Haleluya! Haya maisha ya rais aliyetoka, anayekuja, unaona aliyetoka nafuu kuliko aliyepo. Alikuwepo Nyerere, wasema Nyerere bwana balaa mbaya sana huyu mzee, akaamua kujikung'atuka. Akasema afadhali Mwinyi amekuja, Mwinyi mtulivu. Akaja Mwinyi, balaa lake mnalijua. Mzee Luksa balaa lake mnafanya nini? Sema ye, afadhali Nyerere arudi, afadhali Nyerere, afadhali Nyerere arudi. Kasema basi tuwape Mkapa mchumi. Mkapa basi. Tukapewa Mkapa, balaa lake. Afadhali ya Mwinyi, afadhali ya Mwinyi. Hey! Mwinyi akasema, Mkapa akasema basi ninamalizia miaka yangu. Ikaisha miaka mingapi hiyo? 10. Akaingia nani? Kikwete. Wa! Namba tulisoma tukuisoma. Akaja na slogan moja ilikuwa tamu. Anasema maisha bora kwa kila. Tulisoma tukisoma namba. Tukasema huyu baba balaa. Kipindi chake cha pili kwa ni balaa, balaa haeleweki. Ni kijana aliingia kwenye urais, kwanza ni handsome. Tukasema kwa handsome huu basi nchi itakuwa itatabasamu. Nchi ilinuna mbele ya rais handsome. Watu wasiojua kwamba ni madhabahu wanawaza kwamba baba roho yake mbaya sana, haeleweki. Ukiingia ikulu kama madhabahu hajavunjwa, hata kama ni malaika, baada ya muda wewe ni shetani. Basi Kikwete akasema mimi narudi zangu Msoga. Ninarudi zangu Msoga. Za kuambiwa changana za kwako. Akatuachia msemo. Akasema sasa mimi sasa ni mpole, naletea chuma hiki hapa, chuma hiki. Tukaletea Magufuli sasa. Magufuli kweli kweli tulifungwa kweli kweli. Yule baba alikuwa Magufuli sio mchezo. Ilikuwa ni funga tu, kila nafunga tu. Mkutano wa siasa funga. Ukileta uzembezembe funga. Ukikosoa funga. Ajira funga. Mishahara funga. Yule baba unajua alipoingia Rais Samia akasema anaifungua nchi. Pale mimi nikawa nacheka. Unafungua nchi kutokea wapi? Nani kaifunga? Wewe ulikuwa makamu wake. Mlifunga pamoja. Sasa mwenzako mlikuwa mnafunga naye ameondoka, sasa sema nafungua. Kwa nini kufungua mlipokuwa naye kumwambia babu usifunge? Akasema mambo mengine haya ni madhabahu tu. Unaifungua nchi kutokea wapi? Nani kaifunga? Unajua kama angekuwa sio makamu, sema bwana hahusiki. Ulikuwa makamu, mama na ukumbusha, ulikuwa makamu. Wakati nchi inafungwa ulikuwa makamu. Mikutano ya siasa inafungwa ulikuwa makamu. Wanasema katiba sio kipaumbele, ulikuwa makamu. Niendelee? Sasa wakati akina Lissu anapigwa risasi, sasa alikuwa makamu. Wakati Mbowe ananyang'anywa mali zake, sasa alikuwa makamu. Yaani umakamu siku hizi unakuwa hauna kazi kiasi hicho. Kwamba unakuwa makamu kama yani uelewe kitu, vitu vile uelewi. Unataka kutupa picha gani kwamba naye na mwenzako mlikuwa muelewani? Mlikuwa mpatani? Unatuma ujumbe gani kwamba mlikuwa hamko pamoja? Tuambie wazi, nilikuwa siko pamoja, ndio useme kazi isiendelee.